Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumanne ya leo. Msajili mkuu wa vyama vya siasa nchini Tanzania, Mheshimiwa John Tendwa, amevitaka vyama vya siasa vinavyosababisha vurugu pindi wanapokuwa kwenye harakati za kisiasa kuacha kufanya hivyo, kwani kwa kufanya hivyo ni kufisha kukua kwa demokrasia na kurudisha nyuma maendeleo ya kisiasa. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, Tendwa amesema kuwa baadhi ya vyama vya kisiasa vimeshindwa kutafsiri neno ukomavu wa kisiasa na kwa kutokutambua kuwa hakuna uhusiano wowote katika kusababisha fujo, na hivyo ofisi yake itavichukulia hatua kali za kisheria kuanzia sasa vyama vyote vitakavyojaribu kufanya hivyo.
Kujipanga kwa vyama haina maana kufanya vurugu hata kidogo. Kufanya siasa za kibabe hapana. Sheria iko wazi. Tutachukua hatua za kimsingi kabisa bila kumwonea mtu. Kumetokea na vurugu za kisiasa katika mwaka 2012, watu walipoteza maisha, na tusingependa katika mwaka 2013 watu wapoteze maisha kwa sababu ya siasa. Hatupendi, na hiyo sio demokrasia. Tunaita ujambazi wa kisiasa.
Tuendelee na Kurasa. Kufuatia siku ya pili tangu tume ya mabadiliko ya katiba kuanza kupokea maoni ya makundi mbalimbali, leo baadhi ya vyama vya siasa vimeendelea kutoa maoni yao na kile wanachotaka kifanyiwe kazi na tume hiyo. Katika maoni hayo, vyama vilivyowasilisha maoni yao wametaka tume ipitie baadhi ya sheria zihusuzo mfumo wa elimu wa vyuo vikuu, masuala yahusuyo muungano, huku wakitaka sheria za uchaguzi wa wabunge wanaowakilisha wananchi zipitiwe upya kama baadhi yao wanavyoeleza kwa uchache.
Wapiga kura wananyanyasa sana. Kule ukimchagua mgombea, kwa mfano mbunge, afaye asifaye, utamvumilia miaka 5. Sisi tunauliza kwa nini? Ikiwa mbunge anaonekana hafai au diwani hafai, raia wawe na uwezo wa kumkataa, wanaita powers of recall. Kwa hiyo tumesema katiba ijayo iwe na kifungu cha powers of recall, uwezo wa kumkataa mwakilishi kwamba hafai ikiwa anaonekana na madudu.
Kuna haja sasa, kabla ya watu hawajapendekeza ni serikali ngapi zinahitajika, haja iliyopo ni kuitishwa kwa kura ya maoni kwanza sasa hivi, ili Watanzania pande zote mbili waseme wanahitaji muungano ama hawahitaji. Na hoja hii msingi wake ni kwamba malalamiko ya muungano yamekuwa ya muda mrefu sana, na wananchi pande mbalimbali, makundi mbalimbali wameendelea kulalamika. Sasa hayakupewa ufumbuzi matatizo ya muungano. Sasa kuna lazima gani ya watu leo kusema kwamba muungano uwe na mfumo huu?
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam, baadhi ya wakazi wa eneo la Tabata Relini wameathiriwa na mvua hizo baada ya nyumba zao kujaa maji, huku barabara za mitaa hiyo zikiwa hazipitiki. Kurasa imetembelea maeneo hayo na kushuhudia wakazi hao wakiwa wanatoa maji kwenye nyumba zao na vyombo vyao vikiwa nje na vingine vikiwa vimehifadhiwa darini, ambapo wakieleza tukio hilo wamedai kuwa baadhi yao walikwenda kujihifadhi kwa ndugu na wengine kulala darini, huku wengine wakiwataka viongozi wa manispaa kutembelea maeneo hayo ili kujionea ujenzi unaoendelea wa watu kujenga kwenye mikondo ya maji.
Maji mafuriko yanaingia hapa ni mengi, yanatoka Mbezi. Kwa hiyo jana tumekaa hali ya hewa hapa nzuri, mvua ni kidogo tu. Baadaye mvua jinsi ilivyozidi kubwa, nashangaa maji yakawa yako ghafla tu yametuvamia, ikabidi watoto wadogo waondoke, sisi wengine tukabaki, magodoro yako ndani bado tunafunga funga, ikabidi tubaki juu ya dari sababu maji yakawa yako mengi sana. Kwa hiyo baadaye baada ya maji yanazidi kuongezeka, ikabidi tu tuogelee tutoke nje ya nyumba.
Manispaa tunaiomba na serikali nayo pia iangalie, sio kwamba tunavyokaa huku bondeni labda ni kwa sababu ya watu walivyotimuliwa kwa mafuriko waondoke waelekee Mabwepande. Walioenda Mabwepande ni watu wenye nyumba zao. Kwa sisi hapa ni kama wapangaji, bado tunajishikiza sikiza, tunajipanga ili tutoke. Tunaomba manispaa mje mzungukie maeneo kama haya.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.